Kwa mbali mtu anaweza kadhani kuwa utulivu huu katika kijiji hiki cha Kikwechi katika kaunti ya Bungoma unaashiria amani na utulivu, lakini sivyo. Tulipozuru kijiji hiki tulibaini kuwa waathiriwa wengi wa mashambulizi hayo walikuwa na makovu machoni ya majeraha waliopata. Boma hili la mzee Wycliffe Simiyu, huzuni ilionekana kutawala nyuso za familia yake baada ya wanawe watatu kuumizwa na majambazi hao, kisa kilichomfanya mmoja wao kuona kwa matatizo na kumfanya kutostahimili maumivu, hali ambayo ni ya kuvunja moyo inayotokana na panga za majambazi hao zinazokata bila wenyeji kutaka.
Hii ni kikundi gani hiki ambacho kina target macho tu na kichwa?
George Wafula mwenye umri wa miaka 40 alivamiwa pamoja na mkewe na wanawe, huku athari za uvamizi huo zikidhihirika machoni na sehemu nyingine za mwili.
Walikuwa wamenivamia na marungu, mapanga na ingine yenye wanaita kimitalimbo.
Sampli ya majeraha ya wenyeji wa Bungoma hayatofautiani na ya wale wa Busia.
The eye, the neck and the chest. Any attacks were revolving around that area.
Vikosi vya usalama vikiwa vimetumwa katika kaunti hii kukabiliana na uhalifu huu uliomeza maisha ya watu 10 na kuacha zaidi ya 100 na majeraha. Wakazi hawa wanaimani kwamba kila kunapokucha na kukuchwa, ipo siku kwao kurejea kwa amani hakutakuwa lazima wala si hiari. Victor Wetende, Citizen Nipashe.